Baada ya kuchezwa kwa mchezo wa nusu fainali ya kwanza wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga dhidi ya Azam FC katika dimba la Mkwakwani na Yanga kufanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0, mchambuzi wa soka Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram amechambua matokeo hayo. Jemedari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, mabao mawili ya kipindi cha pili kutoka kwa Walid Mzize na Aziz Ki yametosha kukata ngebe za Azam FC baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-0. Ikiwa na Feisal Salum Feitoto, Azam imeshindwa kuonyesha tofauti yoyote na ile iliyokubali bao 1-0 kwenye fainali ya FA Cup. Ikiwa bila ya Feitoto, Azam ilitegemewa kuwa ya tofauti baada ya usajili uliostua wa Feitoto aliyetoka Yanga pamoja na nyota wengine wa kimataifa, lakini imeonekana kama vile shida haijajulikana. Imeshindwa kuonyesha lolote jipya la tofauti kati ya Azam ya Kaliongala na hii ya Msenegali Yusuf Dabo. Badala yake Yanga ya Gamondi imeonyesha uhai kipindi cha pili baada ya kuingia kwa Aziz Ki na Mzize, huku Azam wakionekana kukata upepo. Azam wametoka Tunisia walikokuwa kwenye maandalizi, wakati Yanga maandalizi yao yamefanyika hapa hapa Dar es Salaam. Mlinzi wa pembeni wa kulia wa Yanga Yao Yao ameonekana kuwa kivutio kwa mashabiki wa timu hiyo kiasi cha kuwasahau huduma za Juma Shabani. Kwa ujumla mchezo haukuwa wa kuvutia kwa kuwa ulikuwa na mateke mengi na magumu kuliko maarifa na kuacha boli itembee, huku Yanga walau wakionekana kupasiana baadhi ya nyakati kuliko Azam FC. Hapa na TV Sports Update, mimi Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.